Ujumbe wetu wa siku ya leo ni opening doors. Haleluya. Kuna mtu hajafunga nyumba yake hapa? Sote tumetoka katika nyumba. Si tumeacha tukiwa tumefunga? Haleluya.
Amen.
Ukienda nyumbani, yule anafaa kuingia katika hiyo nyumba anafaa kuwa na nini?
Kifunguo.
Haleluya.
Amen.
Anafaa kuwa na nini?
Safi.
Na kifunguo. Na yule hana funguo akikupata uko ndani afanye nini?
Abishe.
Ambishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama utakataa kufungua atumie nini aingie? Tuko katika ujumbe.
Afunje mlango.
Tuko katika ujumbe. Opening doors. Na mimi nikapeana example. Kila mmoja ametoka nyumbani. Hata mimi nimetoka nyumbani. Na niacha nilikuwa nimefunga kabisa na kufuli. Na nikasema nitakapoenda mahali pale, nitaenda zile funguo nilifunga nazo nifanye nini? Nifungue. Na wewe ukikuja kama unafungua niko ndani na nimefunga, utafanya nini?
Abisha.
Utabisha. Na kama uko na uwezo wa kuingia, nimekataa kuingia kufungua, utafanya nini? Unataka kuingia?
Afunja.
Haleluya.
Amen.
Njia tatu za kufungua milango. Njia tatu za kufungua milango. Na leo tunashughulikia moja. Kwa neema ya Mungu sana tushughulikie ingine na tumalizie hiyo ingine ya tatu. Utakapomalizia ya tatu ni kuingia katika milango yote.
Nafungua mlango mmoja leo.
Na tunafungua na njia ya kwanza ambayo mmeniambia, kufungua kutumia, kufungua nyumba kupitia kutumia using the key. Topic ni opening doors. Kuna njia tatu za kufungua milango na malango, na njia ya kwanza ni kutumia ufunguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mahali tunapoishi huwa tunahakikisha tumefunga ule mlango kwa sababu ya security. Jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunafunga mlango kwa sababu ya kuna kitu kiko ndani ambacho tumefungia pale. Na tunafunga mlango kwa sababu hatuhitaji watu ambao hawahusiki pale kuingia. Bwana asifiwe. Na tunafunga mlango kwa sababu ya privacy yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna sababu ya kufunga mlango. Nimesema tunafunga mlango kwa sababu ya security. Tunafunga mlango kwa sababu kuna watu hatutaki waingie pale. Na tunafunga mlango kwa sababu ya privacy ama mambo yetu ambayo ni ya kwetu, sio ya wale watu wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii ndio sababu milango huwa inafungwa. Hivyo basi Mungu amepeana katika maisha haya uwezo wa kufungua mlango. Katika maisha haya kila kitu chote kizuri kiko locked ama kimefungiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kitu chote cha dhamana kwa sababu ya security kimefungiwa. Na kila kitu chote kizuri kwa sababu ya mwenyewe amekifungia.
Amen.
Na kila kitu kizuri kwa sababu sio cha kupewa kila mtu kimefungiwa.
Amen.
Hivyo basi kikiwa kimefungiwa hivyo, basi tuko na uwezo wa kuchukua kile ambacho kimefungiwa. And we as Christians tumepewa njia moja ya kunyakua na kuchukua kile ambacho tunataka kwa njia moja ambayo ni ya kutumia funguo. Bwana asifiwe. Mahali unatumia funguo mpendwa, hakunanga kung'ang'ana.
Nisikia. Mahali uko na kifunguo cha kufungua, hakukuangi kung'ang'ana. Unaweza kuwa na funguo na ukuwa na funguo ambayo sio ya hiyo kufuli imefunga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Taka tuendanishe pamoja, uendanishe pamoja nami. Na ukiwa uko na funguo ya kufungua, unaweza kuwa haujui kufungua. Bwana asifiwe. Tunapoingia katika mambo ya rohoni na tunapoongea juu ya milango ambayo imefungwa katika maisha yetu, tunaongea juu ya opportunities ama zile bahati ambazo tumewekewa katika maisha. Tunaongea juu ya access. Access ni mahali unapenya. Kwa hivyo tunaongea juu ya upenyo wako ukitumia funguo. Tunaongea juu ya kuwa promoted ama kuondolewa kutoka kiwango kimoja ukitumia funguo. Tunaongea juu ya freedom ama kudhaua ukitumia funguo.
Amen.
Na tunaongea juu ya destiny ama hatima yako kufungua ukitumia funguo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo basi tukiwa tuko na uwezo wa kuingia katika hayo malango na milango yetu, we as Christians tumepewa funguo.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukiwa tuko na funguo hivyo, tunaweza kuwa hatujui jinsi ya kufungua. Tunaweza kuwa tukiwa na hiyo funguo, tunaweza kuwa hatujui ni funguo gani ya kufungua mlango gani. Tunaweza kuwa tukiwa ni funguo gani ya kufungua mlango gani. Unaweza kuwa ukienda pale haujui ni mlango gani unafungua na funguo gani. Nataka unishike vizuri. Lakini kunazo njia ambazo tumepewa access ama tumepewa uwezo wa kufungua milango yetu tukitumia funguo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kunazo njia kadhaa tutaongea pale ambazo tumepewa uwezo wa kufungua ukitumia funguo. Na tunaanza njia ya kwanza ambayo Jesus is the owner of the master key. Hallelujah. Yesu ndiye kile ambacho kimeshika funguo zote. Hallelujah.
Amen.
Naamini ya kwamba hapa tuko na funguo na kila funguo iko na kionda. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninaamini ya kwamba tuko na funguo na ile funguo iko na kionda ambayo imeshikilia.
Amen.
Na tumeambiwa ya kwamba Jesus is the owner of the master key. Kwa hivyo njia moja ama ufunguo mmoja ni ya kwamba Yesu ndiye the master key.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati tunaongea master key, tunaongea juu ya funguo ambayo inafunguanga kufuli zote.
Zote.
Hallelujah.
Amen.
Wakati uko na master key, hakuna nyumba huwezi ukafungua.
Mm-hmm.
Hakuna funguo huwezi, kufuli huwezi ukafungua.
Yes.
Hakuna mjengo hata kama ni gani huwezi ukafungua.
Yes.
Hakuna mlango hata kama ni mkubwa namna gani huwezi ukafungua.
Amen.
Hakuna kufuli hata ni aina gani hauwezi ukafungua.
Amen.
Kwa hivyo njia moja ni ya kwamba Jesus is the owner of the master key.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jesus ametambulika kama Biblia as the master of owner of the master key. Yeye ndio ameshikilia funguo zote. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Pastor, nisomee Revelation 3 verse 7.
Yes.
Kwa haraka tu nisomee Ufunuo 3 mstari wa kwanza.
Revelation 3:1. Nasoma kitabu ni Ufunuo. Twende pamoja kwa Biblia yako tusome katika Ufunuo 3 mstari wa kwanza.
Ufunuo 3 mstari wa kwanza.
Unasema, na kwa malaika,
Mstari wa saba, sorry, mstari wa saba.
ni mstari wa 7.
Mstari wa saba.
Asante. Tunaenda kusoma Ufunuo wa Yohana Mlango ni wa 3, mstari ni wa 7. Mstari ni wa 7. Maandiko inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika haya. Andika haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye na kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
Aliye kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
yeye mwenyewe kufungua wala hapana afungaye,
yeye akifungua hapana afungaye,
naye afunga wala hapana afunguaye.
naye akifunga hapana wa kufungua.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linakuja kwetu na uzito ya kutuonyesha Jesus is the owner of the master key, ama yeye ndiye ameshikilia funguo za Daudi. Tunapoongea uzao wa Daudi, tunaongea mimi na wewe, wale ambao wameitanishwa na Yesu Kristo, ambaye Yesu amezaliwa katika ukoo wa Daudi.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tunapoongea juu ya Daudi, tunaongea juu ya Yesu akiwa ametoka in the lineage of David.
Amen.
Kwa hivyo tumeambiwa na neno la Mungu ya kwamba Yesu ndiye ameshika funguo ambayo ni ya ukoo wa Daudi katika maisha yetu. Kwa hivyo anapofunga hakuna wa kufungua, na anapofungua hakuna wa kufunga.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kwa hivyo hii ni kumaanisha kwamba Yesu akiwa ndio ameshikilia zile funguo, akiwa ameshikilia funguo za opportunity zako, akiwa ameshika funguo za baraka zako, akiwa ameshika funguo za kuendelea kwako, akiwa ameshika funguo za kuinuliwa kwako, akiwa ameshika funguo za ndoa yako, akiwa ameshika funguo za familia yako,
Yes. Yes.
Yes.
akiwa ameshika funguo za kazi yako, yeye akiwa ameshishika hivyo, ametupia authority, ametupia ownership, ametupia final say katika kila mlango unaotufanya tuingie katika mahali petu pa baraka.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yesu akifunga, maandiko imetuambia kwamba hakuna wa kufungua,
Yes. Ndio.
Amen.
hakuna wa kufunga akifungua.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Which means ya kwamba anapofunga, wachawi wakijaribu kufungua hawawezi wakatoboa. Ni kumaanisha ya kwamba anapofunga, maadui wakijaribu kumblock hawawezi wakaweza.
Amen.
Ni kumaanisha ya kwamba akimaliza kufungua, hakuna system zozote zinaweza fanya hiyo master key ya kufungua.
Yes. Ndio. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Jesus as the master key.
He is the master key.
Akimaliza kufungua, akifungua mlango wako, akifungua mlango wako, no witch can close it.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Akifungua mlango wako, no enemy can block it.
Ndio. Yes.
Akifungua mlango wako, no system can stop it.
Ndio.
Amen.
No system can stop it.
Yes.
Hakuna yeyote anaweza simamisha, hakuna yeyote anaweza block, hakuna
Yes.
Yes.
yeyote anaweza funga, kwa sababu akimaliza kufunga amefunga, akimaliza kufungua
Yes. Yes. Yes.
Yes.
amefungua.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba there is no struggle when Jesus is the master key.
Ndio.
Stop struggling.
Yes.
Haina haja ya kung'ang'ana kufungua milango.
Ndio.
Haina haja ya kung'ang'ana ukisumbuka kujaribu kufungua milango, kwa sababu Jesus is the master key, na yeye anakusaidia kufungua kila milango, kwa sababu akimaliza kufungua, nobody can close it.
Mm. Yes. Ndio. Yesu. Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen.
Akimaliza kufunga, nobody can open it.
Ndio. No.
Chako kile unafaa Jesus, the master key.
Yes. Yes.
Number two, key represent authority and access.
Amen.
Funguo inamaanisha uko na uwezo wa kuaccess. Hai?
Amen.
Hai? Hai? Ati ufunguo wiasiati nukunengete utoni wa kulika. Kwa hivyo ukiwa na funguo, you don't need to struggle. Ukiwa na funguo hauhitaji kubisha.
Yes. Yes.
Ukiwa na funguo hauhitaji kung'ang'ana. Ni kufungua, utafungua.
Yes. Amen.
Utafungua tu.
Yes.
Jesus the master key, who holds the key of David, he is ready to help you to open every door, to open every door.
Yes. Amen.
And when he opens every door, nobody can close it.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Yes, Lord.
Matthew 16 verse 19.
Matthew 16:19.
Nisomee. Matthew 16 verse 19.
Matthew 16:19.
Yes.
Twende pamoja na wewe.
Tumepewa funguo ambayo imetupea authority and access.
Kitabu ni cha Mathayo 16 mstari wa 9. 16 19.
19.
Oh, sorry. 16:19. Mathayo Mtakatifu 16 mstari wa 19 inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Sikiza, sikiza, sikiza. Nami Mungu nitakupa funguo za ufalme wa mbingu,
Na lolote utakalo lifunga duniani
na lolote utakalo lifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua hapa duniani litakuwa linafunguliwa.
na lolote utakalo lifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa huko mbinguni. Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi. Maandiko inatuambia ya kwamba the key represent authority.
Hey. Hey.
Umepewa mamlaka ya kuingia, uko na uwezo wa kuingia katika baraka zako, katika chochote unahitaji, kwa sababu maandiko imetuambia ametupea funguo ya kufungua milango yote ambayo tunahitaji.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumepewa funguo wapendwa.
Yes.
Ambia mtu amepewa funguo.
Umepewa funguo.
Ambia mtu amepewa funguo.
Mzee mkuu umepewa.
Wakati alipokea Yesu Kristo, hapo ndipo alipokea funguo, kwa sababu Jesus and the master key alipoingia ndani yako, ndani ya hiyo kiunda imefungwa funguo zote.
Yes. Funguo ulipewa. Yes. Amen. Yes.
Ni mlango gani unataka kufungua?
Yes.
Hiyo mlango ni gani unataka kufungua?
Amen. Amen.
Umepewa funguo ya kufungua. Ukitaka funguo ya gari unafungua.
Amen.
Ukitaka funguo ya shamba unafungua.
Amen. Amen.
Ukitaka funguo ya pesa unafungua.
Amen.
Ukitaka funguo ya amani unafungua. Wow!
Yes.
Hey!
We receive the key.
Funguo uko nayo mpendwa.
Yes.
That key gives you permission to enter.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huo ufunguo unakupea uwezo wa kuingia.
Wa kuingia.
Na hiyo funguo inakupea power. Sema power.
Power.
Inakupea power ya kufunga na kufungua.
Power. Yes. Kufungua.
Sema umepewa power ya kufungua na kufunga.
Umepewa power. Kufungua na kufunga.
Umepewa power ya kufungua na kufunga.
Umepewa power. Kufunga na kufungua.
Pokea hiyo power ya kupokea kufunga na kufungua.
Ninapokea. Yes.
Maandiko inatuambia kwamba chochote utafunga duniani, hata mbingu itakuwa imefunga.
Yes.
Chochote utafungua huko, hata mbingu imefungua.
Yes.
Na funguo Funguo. Yesu ndio funguo lile limeshinda funguo zingine zote, ambayo hufungua kila kufuli. Na kama Yesu ako ndani yako, kama Yesu ako ndani yako, ni kumaanisha ya kwamba you are a key carrier.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ndani yako uko na ufunguo. Haleluya.
Amen.
Ndani yako uko na ufunguo.
Yes.
Kwa hivyo ukitaka kufungua chochote unafungua. How? Unafungua kupitia kwa maombi. Ambia mtu unafungua kupitia kwa maombi.
Unafungua kupitia
Ambia mtu unafungua kupitia kwa imani.
kwa
Ambia mtu unafungua kupitia kwa kutii.
Yes.
Ambia mtu unafungua kupitia kwa ule hekima uko nayo ya neno juu ya hiyo funguo ambayo ni Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah. We are the key carriers. Nataka uone ukiwa umebeba funguo. Umebeba funguo ange. Kama ndani yako wewe ni muombezi, funguo uko nayo. Kama ndani yako wewe ni mwenye imani, funguo uko nayo.
Amen.
Kama ndani yako wewe ni mtu unatii, wewe uko na funguo. Kama ndani yako you have the knowledge of the word, uko na ufunguo.
Yes.
Kwa hivyo kile kimebakia ni kuingia ukifungua. Unataka kufungua mlango gani? Ni mlango gani ulionanga ilifungangwa?
Yes.
Nimekuja kukuambia ya kwamba uko na funguo ya kufungua kila mlango ambao umefungwa.
Amen. Ndio. Amen.
Najua kuna watu wanasikianga neno la Mungu wanaona kama ni history. Wanauliza, mimi ninaweza fungua kweli nipate kazi kubwa? Mimi ninaweza fungua mtoto wangu aajiriwe bank? Ninaweza fungua kweli hiyo ndoa yangu ipone? Ninaweza fungua kwanza nitoke hii maisha ya umasikini? Ninaweza kufungua kweli ndoa yangu isimame?
Ndio unaweza.
Nimekuletea habari njema, nikuambie ya kwamba you have the order of
Yes. Ndio.
Yes.
the key of David ambayo ni Yesu Kristo.
Yes.
Na ukiwa umebeba hiyo funguo, umepewa mamlaka.
Ndio.
Chochote utafunga kimefungwa, chochote unafungua.
Hallelujah.
Hey.
Hey.
Inafunguliwa.
Siku moja, mnajua tulifanya tukiwa hapa kesha, tulifunga roho ya walevi kuja hapa kudisturb kesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulia Daudi.
Walikuwa wanatumika kila mkesha, wanakuja hapo, wengine wanakuja napiga magoti hapa na wanainua mikono juu. Unawaombea Sunday hii, Sunday ingine, Friday hii ingine wanafanya nini?
Wanakuja.
Wanakuja na design nyingine. Na huyu anaenda anakuja na mwingine.
Aha. Eh.
Wanakuja wakiwa kikundi. Tukafunuliwa hii mbinu yao na tukakataa, hatukuwafukuza.
Yes.
Yes.
Tukafunga.
Lakini tulifunga na maombi kwa sababu tumepewa funguo ya
Yes.
Yes.
kufunga kile hatutaki.
Yes.
Tukasema tumekuja kesha kuomba, hatutaki disturbance.
Yes.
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 Wacha kama ni mlevi akuja akae chini, asikize neno,
Ndio.
Yes.
ahubiriwe, aokoke, ama aende nyumbani akuje siku ingine.
Amen.
Lakini tukakataa disturbance.
Amen.
Why? Tulikuwa na funguo, na funguo tulikuwa nayo ya maombi.
Amen.
Yes.
Tulipofungua duniani, hata mbingu ilifunga na ikatangaza kesha ni ya wale ambao wanataka kuona Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Number 3, wrong key cannot open right door.
Yes. Yes.
Wrong key
Funguo ambayo siyo hiyo
cannot open the right door.
haiwezi kafungua ule mlango kama sio ya ule mlango.
Hallelujah.
Amen.
Funguo ambayo sio ya hiyo kufuli haiwezi ikafungua. Hallelujah.
Amen.
Haiwezi ikafungua mlango. Nikikupea zile funguo zangu ukafungue kwako, hazitafungua. Nisomee Luke 11.
Nasoma Luka
Luka 11 mstari wa 52, 52.
11:52. Twende na wewe kwa Biblia yako. Naamini umefungua. Luka ni 11 mstari ni wa 52. Maandiko inasema, ole wenu enyi wana sheria,
Ole wenu wale ambao mmekamata sheria,
kwa kuwa mmeuondoa Ufunguo wa maarifa.
Kwa sababu mmeiondoa ufunguo wa maarifa.
Wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
Wakataza, mmewazuia. Fikisha pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andiko imesema ya kwanza, wasomee statement ya kwanza.
Statement ya kwanza inasema, ole wenu
Hiyo ya kwanza. Ole wenu nyinyi ambao mnajua sheria.
enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa.
Kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Yesu anaongea na Mafarisi na wale ambao walijua sheria ya Musa sana. Na anaongea na hao ni watu ambao wako katika kanisa na wanajua desturi ya dini na wanajua huku kwetu dini yetu inasemanga hivi na hivi na hivi, na wameishika vizuri na wanatii. Lakini pale anasema ya kwamba ole wenu wale ambao mko hivyo, kwa sababu kazi yenu hamuingiangi na hata hamruhusingi watu waingie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Roho Bwana akawa ananena ya kwamba tunahitaji the key of knowledge. Hivyo ndivyo hiyo statement imesema pale. Tunahitaji funguo ya hekima ambayo tunapea kwa kupitia kwa Yesu. Yeye ndio ako na funguo ya hekima.
Amen. Amen.
Hiyo funguo ya hekima itatusaidia kujua ufunguo wa kweli wa kufungua kufuli ya kweli.
Amen.
Je, kama umeshika vizuri?
Yes.
Hiyo funguo ambayo ni ya hekima, nayo hekima tunaitoa kwa neno la Mungu.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu ndio linatupea hekima.
Yes.
Tukipata hiyo hekima, tutakuwa na uwezo wa kufungua mlango ambao tunafaa kufungua with the right keys.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha haya Mafarisayo ambao wanaambiwa ni wanasheria ambao wanaelewa vizuri sana, kama vile wewe unaelewa neno la Mungu, unaelewa kuja kanisani na unaelewa kufanya mambo yale ambayo yanafaa kufanywa, ni kumaanisha ya kwamba unaweza kuwa unajua hayo yote na ukuwe hauna knowledge, bila umanyi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hii knowledge ndiyo itakuwezesha kufungua funguo na funguo ile inafaa kufungua.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ukiwa hauna hiyo knowledge, spiritual doors ama ile milango ya kiroho hauwezi ukaielewa. Ni kumaanisha ya kwamba utakuwa ndani yako kuna mambo ambayo imepungua, hauielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha ya kwamba the key of David ikiwa imechukuliwa, ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu ambacho kimechukuliwa ndani yako. Haleluya.
Amen.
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 Tumeambiwa kwamba ole wao, the key of David was taken from them. The key of knowledge was taken from them away.
Yes. Amen.
So ni kumaanisha kwamba hao ambao hawana hiyo, you cannot open spiritual doors because haujui.
Amen.
Ni kumaanisha ya kwamba you cannot open your destiny's doors.
Amen.
Ni kwa sababu hauelewi. Ni kumaanisha ya kwamba Mungu hawezi ile milango ikafunguka kupitia kwako kwa sababu haujui kufungua na ile kufungua ambayo inafaa.
Amen. Amen.
Basi tufanye nini? Ni kuambia Mungu atupee the right key kufungua the right door. Haleluya. Ni kumwambia akatupee hekima ambayo itatuwezesha kufungua na funguo ya the right key to the right door.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Number 4. Namaliza haraka.
Amen.
God opens doors no man can close.
Amen.
God opens doors that no man can close. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba tukiwa na huyu Yesu akiwa ndani yetu, akitusaidia kufunga ile milango tunataka kufunga na kufungua ile milango tunataka kufungua, ni kumaanisha ya kwamba hakuna mwanadamu yeyote ataweza kuifunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna yeyote ambaye ataweza kufunga. Kwa nini? Kwa sababu tukifungua milango, maadui wanaonanga tumefungua. Haleluya.
Amen.
Siku hii ukibarikiwa, kila mtu atajua umebarikiwa. Mungu akikurejeshea baraka zako zilikuwa zimepotea, kila mtu atajua umerejeshewa. Ukipata kitu ambacho umeombea kwa muda mrefu, kila mmoja anasema umepewa.
Hey.
Ukijenga nyumba nzuri, kila mmoja anaona umejenga.
Yes.
Kwa hivyo Mungu akikufungulia milango ya baraka za aina fulani, maadui wanajua umepewa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini uzuri ni ya kwamba tumepewa uwezo. Tukimaliza kufungua, mbingu inafungua, na tukifunga, mbingu inafunga.
Yeah. Amen. Amen.
Kumaanisha ya kwamba no man can open the door that we have already closed, and the door we have closed, no man can open it in Jesus' mighty name.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nisomee Acts 12 verse 10.
Acts 12:10. Twende pamoja katika Biblia yako kitabu cha Matendo 12, Matendo ya Mitume 12 mstari ni wa 10.
Mstari wa 10.
Maandiko inasema hivi: na walipo nasoma, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mji, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, malaika moja. Mara malaika akamwacha.
Mara malaika akamwacha. Asante. Neno la Mungu linatuambia kwamba wakati Mungu anafungua mlango, hakuna wa kufunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kumaanisha kuna milango ambayo inahitaji Mungu aingililie peke yake aifungue.
Amen.
Ni kumaanisha ya kwamba kuna milango tutajaribu kufungua kulingana na ule uwezo tumepewa katika hiyo neno tumesoma pale, ya kwamba tumepewa funguo ya kufunga na kufungua, ya kufungua na kufunga, na hakuna yeyote ataweza kufungua. Na tukisema duniani mbinguni inafanyika, lakini itafika mahali milango mingine upate, tunahitaji Mungu peke yake afungue.
Amen.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hiyo story ni ya watumishi wa Mungu pale Peter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petero akiwa ameshikwa, akiwa ameingizwa korokoroni, kanisa nao likawa linafanya nini?
Naomba.
Linaomba. Sikiza vizuri.
Amen.
Kanisa likawa linaomba, naye Peter amewekwa ndani, mlango ya gate, mlango ya kwanza, mlango ya pili, akawekwa huko ndani.
Yes. Ndio. Yes. Hey.
Na kanisa likaendelea kuomba, kanisa likaendelea kuita Mungu, kanisa likaendelea kutia bidii.
Yes. Yes. Yes.
Ilipokuwa inatia bidii, hatuoni Peter akienda kufungua na funguo yake.
Yes. Yes.
Yeye hakuwa na funguo ya kufungua. Yule askari alikuwa amemsimamia hakuweza kufungua, na hata wale watu walikuwa pale jela hawakuweza kufungua.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu, sema Mungu, Mungu kupitia kwa ombi la kanisa akafungua minyororo, akarudi akafungua milango, akarudi akafungua malango, na Peter akaonekana anatembea milango ikiwa imefunguliwa.
Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuoni yeye akivunja milango. Yeye hakuvunja milango. Hatuoni akifungua, akiiba funguo afungue. Maandiko imetuambia kwamba kanisa liliomba. Mahali kanisa lilikuwa linaomba, huo mstari wa 10, minyororo ikakatika.
Yes. Yes.
Ilipokatika milango ikafunguka, na
Yes.
Amen.
ilipofunguka maadui wakashtuka, kwa sababu waliona Peter akiwa anatembea kwa milango iliyofunguliwa. Kwa hivyo ni
Yes.
Amen.
kumaanisha ya kwamba wakati milango mingine imekuwa ngumu kwetu, tukiachia Mungu atufungulie kupitia kwa maombi, anaingilia,
Yes. Ndio. Yes.
Amen.
anaingilia, anavunja hiyo minyororo,
Amen.
Kuna bidii ya kanisa.
Kuna bidii ya maombi.
Kanisa ilikuwa inaomba, kanisa haikulala, ilikuwa inatia bidii, inaambia Mungu, kumbuka hiyo milango imefungwa, ni wewe unaweza kuifungua peke yako.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Tunaomba ukakumbuke Peter, tuomba ukafungue.
Yes.
Na Mungu akasikia, hakuhesitate kufungua.
Amen. Amen. Amen.
Tukaona minyororo imekatika, minyororo ilipokatika, milango ikafunguka.
Yes. Yes. Amen.
Ilipofunguka, maadui wakashangaa. Sema maadui wakashangaa, kwa sababu milango itakapofunguka, waliokuweka jela watashangaa, waliodhania utaisha watashangaa, walipoona utaendelea watashangaa.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Lakini wewe utatembelea milango iko wazi.
Amen.
Utatembelea milango iko wazi.
Mlango wazi.
Haitakuwa bidii yako, hautakuwa bidii yako.
Oh yes. Ndio.
Bidii ya kuomba, bidii ya kuomba, bidii ya kuomba.
Amen. Yes.
Kwa hivyo lazima kanisa iombe kama inataka minyororo ingine ivunjike.
Hallelujah. Yes. Amen.
Ni kumaanisha sio funguo zote tumepewa tutafungua nazo, kwa sababu zingine tunahitaji kuambia Yesu, now this is too much for us.
Yes.
Hii hatutaweza, tufungulie. Tunapoingia katika maombi, anatufungulia. Na hivyo ndivyo ninatangaza siku ya leo, akafungua hicho ambacho kimeshindikana katika maisha yako.
Yes.
Ako na uwezo, kwa sababu yeye ndio master key wa kufungua huo mlango ambao umefungwa.
Hallelujah.
Ako na uwezo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndo milango ingine lazima Mungu aingililie. Kwa hivyo mlango unasema, na mbona nilikuwa na nilijua niko na funguo na nikafungua nikafungua na ilikataa kufungua.
Mm. Mm.
Ikikataa kufungua, unaambia Mungu sasa ingilia.
Ingilia.
God step in now.
Yes.
Tunaona Mungu akiingililia katika ile jela. Alipoingililia katika jela, mpaka wakuu wa jela waliweza kujua ya kwamba Mungu aliingililia.
Yes. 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 Amen.
Atakapoingililia katika maisha yako, hawatakosa kujua ya kwamba Mungu aliingililia, kwa sababu watakuona ukitembea ukiwa una minyororo, ukitembea ukiwa huru, ukiwa huru, ukiwa huru, in the name of Jesus.
Amen. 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 Yes. Amen. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie kuelewa tumepewa mamlaka.
Mm. Amen.
Tumepewa mamlaka.
Mamlaka.
Tumetangulia kusema ya kwamba Jesus is the owner.
Nguvu.
Yeye ndio ameshikilia master key.
Yes.
Funguo zote yeye ndio ameshikilia. Kwa hivyo akiwa ameshikilia, ametupea uwezo, ametupea uwezo, ametupea uwezo.
Ndio.
Na anapofungua hiyo milango yeye mwenyewe, hakuna wa kufunga. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo natangaza mchana wa leo, kuna milango Mungu anaenda kufungua ya watu na hakuna yeyote atafunga. Kuna milango itaenda kufunguliwa ya watu na hakuna yeyote atafunga.
Amen. Oh yes.
Kuna milango ambao unasemanga hii kitu nilitarajia Mungu aitende miaka na miaka, na shetani alifunga hiyo milango na akatupa funguo.
Amen. Mm. Oh yes. Oh yes.
Maadui walifunga na wakatupa funguo, walitupa funguo mahali yasionekani.
Ah. Oh yes.
Nimekuletea habari njema nikuambie, yule Yesu aliye ndani yako, he is the master key.
Ndio. Amen.
Wacha akafungue kila mlango katika maisha yako, wacha akafungue kila nati katika maisha yako, na akaachilie kile ambacho ni chako, in the name of Jesus.
Master King. Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la pili tumesema kwamba tumepewa authority. Mpendwa, uko na authority.
Yes.
Kama hujui uko na authority, njoo uko na authority.
Uweza iko.
Umepewa uweza.
Mm.
Uweza uko nao.
Yes.
Uweza uko nao. Ni wewe hujastep.
Yes.
Wewe ndio utachukua hatua.
Yes. Yes.
Hatua ya maombi na imani.
Yes.
Wewe ndio utachukua hatua. Pokea hiyo hatua kutoka siku ya leo. Pokea hiyo authority kutoka siku ya leo. Ya kujua imeachiliwa kwako, authority ya kuaccess.
Amen.
Mahali popote utataka kuingia, utakuwa unaingia kwa sababu kitu cha kwanza umejua.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Watu wa Mungu hukosa kujua, hupotea kwa kukosa kujua. Kwa hivyo usipojua umepewa authority na funguo, kuna mambo hutawahi pata kwa maisha yako.
Yes.
Kitu ya kwanza ni kujua.
Ukijua una step in, unachukua hatua ya kuingia, unachukua hatua ya kupenya, unachukua hatua ya kushika na kufungua baraka zako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Hatua. Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Nitamalizia na kusema ya kwamba milango iko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milango ya kukuzuia usibarikiwe iko na ilifungwa na shetani.
Amen.
Milango ya kukuzuia usiwahi endelea katika maisha yako iko.
Yes.
Milango ya kufunga hiyo biashara yako iko. Milango ya kuharibu hiyo ndoa yako iko. Milango ya kufanya usiwahi barikiwa iko.
Hey.
Na ikiwa iko hivyo, nazo funguo ziko.
Amen.
Amen.
Sijui kama umenishika vizuri.
Ndio.
Milango iko ni real kabisa.
Yes.
Na ikiwa milango ni real na iko, nazo funguo ni real na ziko.
Amen.
Na kama funguo ziko, hatuna jambo lingine lolote ila kuachia mwenye funguo ambayo ni Yesu akaingilie na akafungue.
Yes. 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 Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akiingia katika maisha yako, anafungua kila milango.
Yes. Amen.
Mwachie, atafungua hiyo milango.
Amen.
Mwachie hiyo milango ambayo haujaweza kufungua, atakufungulia.
Amen.
Ile unaweza kufungua, umepewa authority.
Hallelujah. Yes.
Umepewa authority ya kuingia na kufunga.
Amen.
Kuingia na kufunga.
Amen.
Simama na miguu yako.
Hallelujah.